Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shujaa Imakulata Tanzania, leo tumeshuhudia tukio la kipekee na la neema kabisa katika parokia yetu ya Roho Mtakatifu Segerea, ambapo Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi amekuja kwa ajili ya kufanya misa takatifu ya kutabaruku altare.
Mungu Baba wa huruma, ambaye tunamtabarukia altare hii hapa duniani, atusamehe dhambi zetu na atuwezeshe kumtolea sadaka ya kumasifu isiyo na mwisho katika altare yake mbinguni.
Swali linaweza likaja, nini maana ya kutabaruku? Kutabaruku kwanza ni neno linalotokana na neno la Kiingereza consecration. Consecration manake to consecrate manake ni kuweka wakfu. Manake altare imewekwa wakfu na imewekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum, kazi maalum ya misa takatifu. Ni eneo maalum kwa ajili ya kutolea sadaka. Yesu alijitoa sadaka katika mlima Kalvari, aliteswa akafa msalabani kwa ajili yetu. Hivyo altare iliyowekwa wakfu imewekwa wakfu kwa ajili ya kukumbuka, na pia ni kama Kalvari mpya ambapo tunashuhudia fumbo zima la ukombozi wa mwanadamu. Katika mila na desturi za Kanisa Katoliki, altare inapotabarukiwa au inapowekwa wakfu kwa lengo maalum la misa takatifu, hairuhusiwi kutumika kwa lengo au kwa kazi nyingine yoyote ile isipokuwa tu kwa ajili ya misa takatifu au kwa ajili ya sadaka ya misa takatifu.
Leo tumekusanyika hapa jioni hii kufanya tendo zito, tendo la kutabaruku altare mpya ya parokia hii.
Katika tukio hili la kutabarukiwa altare, tumeshuhudia mambo makuu kadha wa kadha, ikiwemo altare kunyunyiziwa maji ya baraka, ilipakwa mafuta matakatifu ya Krisma, na pia ilifukizwa uvumba kama ishara ya maombi yanayopaa mbinguni. Hatimaye ikafunikwa kwa kitambaa cheupe ikiwa tayari kwa adhimisho la misa takatifu. Kutabaruku altare si tukio la kawaida, ni ukumbusho wa kwamba tunayo neema kubwa ya kuwa karibu na sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Basi tuipende na tuiheshimu altare, tushiriki kamilifu ibada, tukumbuke kuwa altare ni mahali pa kukutana na Mungu aliye hai, kukutana na Yesu mteswa aliyeteswa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na akatukabidhi mwili na damu yake ili tuzidi kushiriki upendo wake. Kwa nini altare hutabarukiwa? Kwa nini isitumike tu kama kawaida bila kutabarukiwa? Altare hutabarukiwa kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ni ishara kuu ya Kristo mwenyewe na ni mahali patakatifu pa kutoa sadaka ya misa takatifu ambayo ni kiini cha maisha ya Kristo na ni ishara ya ukombozi wa mwanadamu. Pia huonyesha kuwa altare ni takatifu. Altare ni meza ya Bwana, si meza ya kawaida.
Ni mahali ambapo sadaka ya misa takatifu huadhimishwa.
Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba Roho wako Mtakatifu ashuke juu ya altare hii, avitakatifuze vipaji vya taifa lako na kuitakasa kwa wema mioyo yao watakaopokea komunyo inayostahili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Altare ni ishara ya Kristo mwenyewe.
Bwana awe nanyi.
Katika mafundisho ya Kanisa Takatifu Katoliki tunasema kwamba altare ni Kristo mwenyewe ambaye ni sadaka, ambaye ni kuhani na altare ya Agano Jipya. Unaweza kurejea katika katekisimu ya Kanisa Katoliki
Inueni mioyo.
1383. Kutabaruku altare ni kumpokea Kristo, ni kumtambua kuwa ndiye msingi wa ibada ya misa takatifu. Kuandaa altare kwa ajili ya Ekaristi Takatifu ni sababu mojawapo ya ni kwa nini tunatabaruku altare.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Misa takatifu ambayo ni sadaka ya mwili na damu ya Kristo haiwezi kuadhimishwa juu ya kitu cha kawaida tu. Kwa ni lazima ibarikiwe, ni lazima itengwe maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kutabaruku altare, kanisa linafanya maandalizi ya kiroho kwa ajili ya adhimisho la Ekaristi Takatifu, ambapo ni tukio la juu kabisa la imani yetu sisi Wakristo wa Katoliki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Altare inatabarukiwa kwa sababu ya kukumbuka watakatifu, kuwakumbuka watakatifu. Kama tulivyoshuhudia katika altare kumewekwa mabaki au masalia ya Mtakatifu Maximiliano Maria Kolbe.
Yeye ni kuhani wa kweli ambaye amefanyika pia kuwa sadaka ya kweli.
Zamani walikuwa wanafanya ibada ya misa takatifu juu ya makaburi ya watakatifu.
Ametuamuru tufanye daima adhimisho la sadaka hiyo aliyoitolea mwenyewe juu ya altare ya msalaba.
Kwa hiyo tunaenzi mila na desturi za kanisa kwa kuweka mabaki au masalia ya watakatifu katika altare.
Kwa sababu hiyo, taifa lako limejenga altare ambayo kwa furaha tunaitabaruku kwako, ee Bwana.
Altare inatabarikiwa kwa sababu au kwa lengo la kuifanya altare iwe ishara ya umoja wa kanisa. Altare ni kitovu cha ibada pamoja, mahali ambapo kanisa hukusanyika kumwabudu Mungu.
Hapa ndipo mahali patukufu ambapo sadaka ya Kristo itatolewa daima katika fumbo, na masifu makamilifu yatolewe kwako, na ukombozi wetu kutoka humo.
Kutabaruku altare kunasisitiza umoja wa waamini, ambapo huungana na Kristo na kuhani katika sadaka ya misa takatifu. Kutabaruku altare kunafuata mapokeo ya kanisa la kwanza.
Hapa meza ya Bwana yaandaliwa, ambapo watoto wako kwa kulishwa mwili wa Kristo wanakusanywa katika kanisa moja moja takatifu.
Tangu zamani, karne za kwanza, Wakristo walikuwa wanasherehekea misa juu ya makaburi ya mashahidi na watakatifu. Hii ilikuwa tendo la heshima kwa waliotoa maisha yao kwa ajili ya Kristo na msingi na desturi ya kuweka mabaki ya watakatifu ndani ya altare mpya.
Maana ye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa.
Altare hutabarukiwa kwa sababu ni mahali patakatifu pa sadaka ya Kristo na ishara ya Kristo mwenyewe na moyo wa ibada kwa kanisa.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Katika kutabaruku altare yapo mambo muhimu ambayo hufanyika, na jambo la kwanza ambalo ni la msingi kabisa ni kuweka masalia ya watakatifu. Na katika altare hii pamewekwa masalia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Ikiwa ni altare ya kudumu ambayo haiondolewi masalia ya watakatifu, hasa mashahidi wa imani huwekwa ndani ya altare. Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe ni shahidi wa imani ambaye alikufa katika gereza la Auschwitz huko nchini Poland akiwa anatetea uhai Wa baba mmoja wa familia aliyejulikana kwa jina la Franciszek. Hii ni kumbukumbu ya kawaida ya kanisa la kwanza ambapo walikuwa wanasherekea misa juu ya makaburi ya watakatifu. Lakini pia kitu kingine cha muhimu sana ni sala ya kutabaruku au kwa Kiingereza inaitwa ritual blessing or consecration prayer. Misa hii askofu huitoa akiomba neema ya Mungu juu ya altare hiyo mpya. Sala hii inatakasa altare ili iwe mahali pa sadaka takatifu ya misa. Lakini tukio lingine muhimu ni kuweka au kupaka mafuta ya Krisma takatifu. Tumeshuhudia askofu akipaka mafuta ya Krisma takatifu katika altare, ambapo aliyapaka juu ya altare hiyo mara nyingi kwa kuichora msalaba kwa vidole au kwa kuweka kwa wingi au kuyamwaga, tunaweza kusema kwa kifupi. Mafuta haya yanamaanisha kwamba altare imewekwa wakfu kwa Mungu kama vile Kristo alivyotiwa mafuta,
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
na kama tunavyojua Kristo manake ni mpako wa mafuta. Tunasema Yesu Kristo. Kristo sio ukoo wala sio baba yake, bali Yesu Kristo manake Yesu mpako wa mafuta.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tukio lingine muhimu la tano ni kuwasha uvumba au ubani juu ya altare. Baada ya kuipaka mafuta, uvumba huwashwa juu ya altare.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu.
Tumeshuhudia vyungu kadha viliwekwa juu ya altare na kuwashwa uvumba. Hii ni ishara ya sala zinazoelekea mbinguni na pia heshima ya uwepo wa Mungu katika altare hii.
Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako.
Tumeshuhudia uvumba umewekwa na moshi mwingi kabisa umepanda angani.
Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Ni ishara ya heshima ya uwepo wa Mungu katika altare hii. Tukio lingine ni altare kufunikwa kwa mavazi ya kiliturujia. Altare huvikwa vazi lake takatifu, kawaida ni kitambaa cheupe,
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
ikiandaliwa kwa ajili ya maadhimisho ya misa takatifu. Hili ni tendo la heshima na maandalizi ya ibada kuu. Kinachofuata ni kuwasha mshumaa na kupamba altare. Mshumaa huwashwa kama ishara ya mwanga wa Kristo. Maua na mapambo mengine pia huwekwa juu ya altare kama ishara ya shangwe na utukufu wa Mungu.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako.
Pia kinachofuata ni kusherekea au kuadhimishwa misa takatifu juu ya altare hiyo. Baada ya altare hiyo kuwekwa wakfu, askofu hufanya misa kwa mara ya kwanza katika altare hiyo mpya,
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu.
ikiwa ndiyo kilele cha ibada ya kutabaruku altare. Hii ni kutimiza lengo kuu la altare, kuwa mahali pa sadaka ya misa takatifu.
Hapa waamini wako wanywa Roho wako kwenye mito itiririke kutoka kwa Kristo, mwamba wa kiroho, na kwa njia yake nao watakuwa sadaka takatifu ya altare.
Altare ni Kristo mwenyewe, jiwe la pembeni lililokataliwa na wanadamu likawa msingi wa wokovu. Basi kwa niaba ya Shujaa wa Imakulata, tunawashukuru wote mliohudhuria na kufuatilia ibada hii Na Mungu hawabariki sana na ambariki Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi, na parokia yetu ya Roho MTAKATIFU Segerea iweze kukua katika imani na iweze kuwa taa ya kiroho kwa watu wa Mungu.
Kwa hiyo ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shujaa Imakulata, leo tumeshuhudia tukio la kwa namna pekee kabisa tumeshuhudia tukio la kipekee kabisa katika parokia yetu ya Roho MTAKATIFU Segerea, ambapo askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mhasham sana Askofu Jude Thaddeus Ruwa'ichi amekuja kutabaruku altare katika parokia yetu ya Roho MTAKATIFU Segerea. Altare hii leo imewekwa wakfu kwa namna pekee kabisa maalum kwa ajili ya kutolea sadaka ya misa takatifu. Maanake altare hii imewekwa wakfu kwa namna pekee kabisa kwa ajili ya kutolea sadaka ya misa takatifu.